Nipe nafasi kidogo tu nikukumbushe ulioyasema wakati unawasilisha hotuba ya Wizara ya Kilimo bungeni mwezi wa 5 mwaka huu, na hususan kwenye hili jambo la leo. Mheshimiwa Waziri, naomba nikunukuu. Ulisema hivi: Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha tatu cha kimkakati ni kuimarisha huduma za ugani. Idadi ya maafisa ugani wanaotoa huduma za ugani nchini katika ngazi ya kata na vijiji ni 6,704. Idadi hiyo ni ndogo sana ikilinganishwa na mahitaji halisi ya watumishi 20,538. Pamoja na idadi hiyo kuwa ndogo, maafisa ugani hao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa vitendea kazi pamoja na mafunzo rejea. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Waziri, unachokifanya hapa leo ni utekelezaji wa yale uliowaambia Watanzania kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo unatekeleza. Vipaumbele viko 7, lakini hiki ni cha tatu kikitanguliwa na utafiti na utoaji mbegu. Lakini mtendaji mkuu wa ASA kasema pia hapa ni moja ya vipaumbele ambavyo ulikuwa tumekusudia kuhakikisha kwamba vinatekelezeka katika mwaka huu wa fedha wa 2021 2022. Kwa hiyo unakuja kwenye utekelezaji. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Profesa Mkenda, unaenda kwenye utekelezaji wa yale uliyoyaahidi na yale ambayo serikali ya awamu ya 6 imeanza kwa kishindo na imeahidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema kwamba walioongea wameshanifilisi sana, nitoe tu taarifa kwa uchache. Kwa sababu tuko kwenye utekelezaji, Mheshimiwa Waziri, tunasema kwamba kwa kweli pikipiki tunazozitoa hapa, tunaamini kwamba uwezeshaji huu mkubwa ambao umefanyika unaenda kufanyika kwa maafisa wetu wa ugani. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma bora za ugani ambazo zitawawezesha kutekeleza shughuli za wakulima ni kwamba zinatumia kanuni bora za kilimo, na hili ndiyo lengo kubwa letu hapa. Vile vile, Mheshimiwa Waziri, niseme pamoja na kukabidhi pikipiki hizi leo, pia tunaenda kuhakikisha kwamba tunakamilisha mafunzo ambayo yametolewa kwa maafisa ugani, ambao maafisa ugani hao tunashirikiana na taasisi yetu inayoitwa Agricultural Markets Development Trust AMDT ambao tumeshirikiana nao sana katika awamu hii ya mafunzo haya. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa tumefanya awamu mbili za mafunzo rejea. Unapenda kusema mafunzo rejea. Kwa hiyo kwa mafunzo rejea tumeshafanya awamu mbili na awamu hii ya pili ndiyo inayoendelea, Mheshimiwa Waziri. Na katika awamu ya kwanza maafisa ugani 258 kutoka mikoa ya Singida, Dodoma na Manyara waliwezeshwa kupata mafunzo hayo. Na awamu ya pili ambayo inaendelea inatarajiwa kuhusisha maafisa ugani 1018 kutoka mikoa 14, Mheshimiwa Waziri. Na mikoa hiyo naomba niitaje, mikoa hiyo ni pamoja na Dodoma, Singida, Tabora, ikiwepo Simiyu yenyewe, Mara, Manyara, Kilimanjaro, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Songwe na Rukwa yenye halmashauri 37. Aidha, Mheshimiwa Waziri, kwa hapa mkoa wa Simiyu maafisa wa ugani 134 wamepata mafunzo kutoka kwenye halmashauri zote za mkoa huu wa Simiyu. Jambo kubwa, Mheshimiwa Waziri, nalotaka kusisitiza, pamoja na package hii ya mafunzo ya maafisa ugani na pia kutoa vitendea kazi, mojawapo ikiwa ni pikipiki, Mheshimiwa Waziri, tunategemea tutakuwa na mashamba darasa, tutakuwa na mashamba darasa mawili kwa kila afisa ugani, lakini pia na shamba la mfano moja. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Waziri, tunategemea kwamba tutakuwa na mashamba darasa 238 kwa mkoa wa Simiyu, lakini mashamba ya mfano 134. Na ndivyo maana nilianza kwa kusema kwamba tunaamini mkuu wa mkoa atayasimamia vizuri, atatusaidia kusimamia vizuri ili hapa tulipoanzia kuwe ni kielelezo kizuri na mfano mzuri. Simiyu oye! Simiyu oye! Simiyu mpo? Mheshimiwa Waziri, pamoja na juhudi mbalimbali tunazozifanya, huu uzinduzi unaofanya ni sehemu kidogo tu ya uzinduzi mkubwa wa kugawa vitendea kazi zikiwemo pikipiki ambazo sasa hivi Wizara ya Kilimo inaendelea na taratibu za manunuzi, na tunategemea Mheshimiwa Waziri, pikipiki nyingine 2000 zitazinduliwa hapo baadaye. Mheshimiwa Waziri, kabla sijamaliza niseme tu kwamba Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wako imehamasisha taasisi zake kutoa ushirikiano katika swala la kutendea kazi, vitendea kazi, na mojawapo ni ile ambalo unaenda kufanya sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, pikipiki hizi zimetolewa na Bodi ya Pamba, na mbele yako utagawa pikipiki 86, na pia Bodi ya Pamba imetuahidi kwamba itaendelea kutoa na kutoa msaada mkubwa pia kwenye mikoa ile mingine 17 ambayo mkurugenzi mkuu amehitaji.